Supu ya jongoo ya nini wakati mtoto nakuona kabisa cheupe umenyooka kama mkuki wa chifu? Acha kuleta misondo ya namna hiyo. Ah, naondoka na wewe.
Allah! Allah!
Halala, huyu Shekiondo twantwa kweli huyu. Ataka kwenda kumla kiboga shemejie.
Tena ufanye haraka kumfuatilia, ukichelewa kidogo utakuta tayari kashamkulanina. Maana lile libwana laonekana halijalala miguu minne kipindi kirefu. Nimelisikia hapa likisema kwamba kitambo halijafilimba ulembe.
Shekiondo kanga lubeta na Omari, ngoja nije huko huko mjalana we. Kumbe hivi ndo ilivyo, mtu akirudishwa kwenye hali yake ya kawaida anakuwa na mhehemko wa ajabu. Sasa inawezekanaje amnyakue mke wa mtu ghafla tu? Au yule Shekiondo kafanya makusudi?
Hapana, wala si makusudi. Yule bwana hana akili timamu. Ukizingatia kwamba hana akili timamu kwa sababu alikuwa kondoo, lakini pia yule bwana aonekana hajagalambua kipindi kirefu. Ndio maana unaona kapata mhehemko wa ghafla, insulin imemjaa kiunoni.
Insulin imemjaa kiunoni? Hiyo insulin ndo kitu gani?
Huwezi kunielewa, hiyo ni sayansi ya kikubwa hiyo. Ni sawasawa na mtu aliyekula kalanga mbichi akashushia na energy.
Umejisumbua bure kunileta huku msituni. Huwezi kunifanya chochote. Mimi ni shemeji yako, mke halali wa Athumani Makofi, na hivi punde tunatarajia kuwa na ndoa.
Unajua mimi sikuelewi Cheupe, unaniletea misondo ambayo sielewi ya kishamba hiyo. Eti nataka niolewe na Athumani Makofi. Athumani Makofi ni nani? Mimi simjui, achana naye. Nimekwambia kitambo sijafilimba ulembe, na leo hapa siwezi kukuacha salama, lazima ni
Najua unabwabwaja tu, hujui unachokiongea. Ndio maana mimi nilikuwa nawaambia wakuchemshie supu ya jongoo ili akili yako ikae sawa.
Cheupe, hakuna haja ya supu ya jongoo, wewe unanitosha. Hapa ni wapi? Nauliza, hapa ni wapi? Mjomba Nchumali, umenileta kuzimu.
Tulia, hapa sio kuzimu. Mimi naitwa Nguva, ukipenda niite Aisha Cheupe. Ndiye mtu ambaye nimekusaidia kutoka kwenye mikono ya mjomba Nchumali, gaidi, katili wa makatili. Alikuwa anataka kukutoa kafara, ndio mimi nikakusaidia na nikakurudisha kwenye hali yako ya kawaida.
Ah, kweli naona hapa tupo kwenye msitu wa Wanyang'indo, si ndio?
Sawa kabisa, swadakta. Sasa unajitambua, kumbe kofi ndio dawa eh? Nisinge kulamba kofi, sidhani kama ungejitambua. Mbona unanitolea macho? Au bado akili haijakaa sawa nikuongeze chuma nyingine?
Ah, hapana, mimi niko sawa, na nilikuwa naomba unisaidie kumtafuta ndugu yangu Athumani Makofi.
Shekiondo, barambushi karanga mdobwedo weye, kanga rubeta na Omari, shua ini kabisa. Yamleta huku shemejio. Mke wangu Aisha Cheupe amekukula kihede.
Athumani, ni wewe baba? Siamini kama umerudi hai.
Wacha shobo kwanza nisikie majibu kutoka kwa mke wangu Aisha Cheupe. Kama umemla kiboga sitakuelewa. Tutakula sahani moja, yani papa tu papa mpaka kieleweke. Haiwezekani ujibu abwishe halafu mlete huku mke wangu umpelekee moto. We, sikuelewi. Aisha mke wangu vipi? Amekukula kihede? Anawezaje mbele ya mwanamke jasiri kama mimi? Nimemlamba kofi moja tu, akili yake imemkaa sawa. Nafikiri ile ilikuwa ni akili ya ukondoo, alikuwa hajielewi huyu. Sasa hivi anajitambua na naomba umsamehe, si makosa yake, ni akili ya ubwabwa ile.
Baba Athumani, mimi nilikuwa pila sijielewi, sasa najielewa. Shekiondo, nimerudi kwenye hali yangu ya kujitambua. Mnyang'indo nipo kwa ajili yako baba. Na najitambua. Kama kuna kosa lolote nililolifanya, naomba unisamehe baba. Na shemeji yangu sijamfanya chochote.
Turudi ni kilingeni, tuna mambo mengi ya kufanya. We bibi, amka kwenye hicho kiti kabla sijakupiga kwenji kwenye upara. Nimeachiwa mimi ngome nikae hapa nilinde. Haiwezekani wewe uwatoroke wenzako uje huku nchobe nchobe ukalie kiti. Amka, amka kabla sijakupiga kwenji.
We bwana mdogo, ushawahi kuvutwa vinyanya mshenzi? Na kuuliza, ushawahi kuvutwa vinyanya mshenzi? Sasa kama hujawahi, jaribu kunigusa ili nikutoe kizazi. Ah, yani mimishe mtoi na ubabe wangu wote huu nitishwe na bibi togwa kama wewe. Wewe shitogwa tu kwangu, sikuogopi na huwezi kunivuta vinyanya mshenzi. Mimi nakwambiaje? Nyanyuka kwenye hicho kiti kabla mjomba Nchumali hajaja, na uniambie ni kitu gani kimewashibu. Kwa nini wakimbie wenzako kwenye pango la mizimu, uje nshobe nshobe ukalishe hapo vindimu vyako kwenye kiti cha mjomba Nchumali? Wewe mtoto mdogo, halafu wakuja tu hapa kwenye ngome ya mjomba Nchumali. Haya mambo hayakuhusu. Niache mimi nikalie kiti, na kuanzia leo mimi ndo mkuu wako. Kaa pembeni. Shitaki, siwezi kuwa na mkuu kipalangoto mwenye shula kama injini ya toyo. Nyanyuka. Wewe unanipandisha mashetani, unataka nikunusishe kwapa? Na kuuliza, unataka nikunusishe kwapa? Hapana, ndo tumefikia huko. Kunusha kwa palako ni shawashawa na kuingiza moto kwenye matundu ya pua. Hapana, kwa kweli. Niambie tu ni kitu gani kimetokea? Kwa nini umekuja kukalia kiti cha mjomba Nchumali? Sasa nisikilize kwa makini we mtoto mdogo. Mjomba Nchumali na timu yake yote ni mabwabwa tu wale, hawana lolote. Wameenda kutoa kafara ya kondoo ambaye ni Shekiondo, lakini kwa bahati mbaya kimetokea kibwengo ambacho hakina akili timamu, kina mlamba makofi mjomba Nchumali. Na hapa ninavyokwambia wameshindwa kuitoa kafara na wao ndo wanatolewa kafara. Wanyang'indo Wanyang'indo Sasa kilinge kimerudi upya. Shekiondo, nimekusamehe kwa ule upumbavu ulioutenda. Najua haikuwa akili yako, lakini nataka ufahamu huyo Aisha Cheupe ni shemejio. Sasa ole wako, ole wako, umchezee akili, nitakufanya kitu kibaya. Sasa kinachofuata, nawapa nguvu wote, halafu Zumbe utarudi kwenye ngome yako ukalie kiti. Hakuna mtu yoyote atakayekutetelesha.
Swadakta, hilo ndo jambo nilikuwa nalisubiri kwa hamu. Nimechoka kuonewa kwa kweli, na nikuahidi kitu kimoja Bwana Athumani Makofi, kama nitafanikiwa kurudi kwenye ngome yangu nitarudi, lakini nitaendelea kuwa Mnyang'indo, nitaendelea kuwa pamoja na nyie papa tu papa.
Bila shaka umeeleweka Zumbe. Ngoja niwapatie nguvu. Wanyang'indo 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 Wanyang'indo
Wanyang'indo, Wanyang'indo.
Sasa hadi hapo waweza kwenda kuchukua kiti chako Zumbe.
Asante sana Bwana Athumani.
Unajua sikuamini kabisa wewe mwanamke. Toka nimfukuze mke wangu Sultana Alia, nimekuwa na ndoto za ajabu sana juu yako. Naota unanikalia shingoni, unataka kunimaliza. Hivi kweli wewe ni mwanamke sahihi kwangu? Mtukufu Sultani, hizo ni ndoto tu, hazina ukweli wowote. Mimi Sultana Aziza siwezi kukufanyia hivyo kipenzi changu. Na kitu ambacho ukifahamu labda mtukufu, ndoto nyingine ni ndoto za kichawi. Wachawi wana husda sana. Anaweza akakupandikiza ndoto uote kwamba mtu fulani ni mbaya, ili mradi tu umchukie na uachane naye. Lakini mimi siwezi kukufanyia hivyo. Na nahisi Sultana Alia kutokana na uchawi wake atakuwa ndo amekupandikiza hiyo ndoto. Usinitolee macho, kaa pembeni. Nimekwambia sasa hivi hakuna cha mjomba Nchumali wala nani. Mimi ndo mkubwa wa kambi. Mimi siwezi kukuamini kirahisi. Mjomba Nchumali ni katili, nyabumbu wa manyabumbu, hawezi kuwa dhaifu kiasi hicho. Ngoja arudi hapa. Tena nafikiri ndio hao wanarudi. Utakuja kujuta na tamaa zako za kukalia kiti.
Kulaanina, nyanyuka kwenye kiti changu kabla sija kunyandua kishundu.
Yaani umekuja kwa mbwembwe. Sasa mimi nikajua ni mtu gani huyo katili anakuja mbele yangu. Kumbe ni wewe Fatuma. Wewe si Fatuma tu, huna lolote, huwezi kuninyanyua kwenye kiti hiki. We Zumbe, Unanijua vizuri mimi Bikachala.
Lana sumaka, ungejua ni wapi nilipotokea na ni kitu gani nimewekewa kwenye mwili wangu, usingejibishana na mie. Sasa ngoja nikuonyeshe, nitakunyanyua kwenye kiti kinyabumbu. Bibi Kachala, fyatuka fyatu! Umeona sasa, nimekunyanyua kikulanina. Sasa mie ndo Zumbe, katili wa makatili, mnyang'i ndo mpya.
Manyuzi, nishajua kumbe wewe Zumbe ndo msaliti. Sijui umetoa wapi hizo nguvu kubwa namna hiyo. Na wewe nahisi ndio umewaharibia wenzako kafara kwenye pango la mizimu. Ngoja nikawape taarifa. Tunaenda kushema kwa mjomba Nchumali. Ai, tunaenda kushema wapi? Kwa mjomba Nchumali.